Nikawa nimeamka usiku kuomba saa 7 usiku. Nikawa nimeomba sana juu ya eneo ambalo nimeliona na nawaza nifanyaje. Wakati nikiwa kwenye maombi, sauti ya Mungu ilishuka ikaniuliza, kuku anahatamia vifaranga siku ngapi ili atotoe? Nikakuta mimi najibu nasema siku 21. Akaniambia Mungu, ndivyo utakavyowatamia mji huu kwa maombi ya siku 21.
Yes, ni safari ambayo imeanzia kule Dar es Salaam na hapa niko Pwani, maeneo ya Mlandizi katika kata ya Mtambani. Ni nini haswa kimeitoa NYTV kutoka Dar es Salaam hata kufika huku? Tumefika hapa kuja kushuhudia kile ambacho kimemtoa mtumishi wa Mungu Mchungaji Joyce Msigwa kutoka Njombe alipokuwa akimtumikia Mungu, mahali ambapo amewekeza kazi kubwa na nguvu kubwa ya kwake binafsi na kanisa, mahali ambapo alikuwa amejenga kanisa kubwa na zuri la kisasa, mahali ambapo alijua ndio mahali ambapo amefika sasa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini sauti ya Mungu ikamtaka aondoke. Akaondoka Njombe kwa machozi kwenda Dar es Salaam, mahali ambapo hapajui, mahali ambapo hapana chochote, lakini hakuwa na jinsi, maana Mungu alisema naye akamwambia, kama hautasikia sauti yangu nitamuondoa mtoto wako. Kwa sauti ile ilimbidi atii, na amefika hapa Dar es Salaam, mahali ambapo unapaona nyuma yangu ni kajengo ambako amekajenga kamuda kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini amefika hapa hana chochote, na hapa alipo hana chochote. Ni kuitii sauti ya Mungu, kuogopa sauti ya Mungu ambayo imemtaka afike, pasipo kuangalia kule alikotoka, pasipo kuangalia kile alichokifanya, kazi kubwa aliyoifanya kule Njombe. Lakini kwa kutii sauti ya Mungu, hakika kwa machozi alilazimika kufika hapa unapopaona. Ni mahali ambapo hapana chochote. Alikuwa na washirika ambao wameshafika 80 na watoto 80, lakini pia ni mtu ambaye alikwisha kupata msaada wa kupata shirika la Compassion ambapo lilikuwa linampa ufadhili mkubwa na tayari alishapata watoto zaidi ya 100, lakini alikubali kuacha yote haya. Na hili tunajifunza kwamba Mungu bado huwa yupo, bado Mungu anazungumza. Sio nyakati zile tulizosema kwamba Mungu alikuwa anazungumza na manabii kwenye Biblia, lakini pia amezungumza na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lakini hata leo tunajifunza kupitia ushuhuda wa huyu mama ambaye hakika ukisikiliza utatambua kwamba Mungu yupo kazini, ambaye alikubali kuacha yote hayo kwa ajili ya kuitii kazi ya Mungu. Ni yapi ambayo anatamani kueleza kuhusiana na ushuhuda wa yale ambayo Mungu amesema naye kwa habari ya hiki ambacho anakifanya hapa? Basi nikusihi sana, karibu sikiliza ushuhuda wa mama huyu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Joyce, mwanamama ambaye alikubali kuitika sauti ya Mungu na kuja mpaka hapa Mlandizi.
Wakusifiwa, wakusifiwa ni nani? Wakupewa sifa, wakupewa sifa ni nani? Wakusifiwa, wakusifiwa ni nani? Wakupewa sifa.
Yes, niko na Mchungaji Joyce Msigwa ambaye anamtumikia Mungu kama ambavyo nimekuambia maeneo ya hapa Mlandizi. Lakini tunatamani tusikie historia ya huduma yake kule alikoanzia. Tunaamini hajaanzia hapa, kuna mahali ameanzia. Basi twende tusikilize ushuhuda wa safari nzima ya utumishi wake toka Mungu alipomuita.
Kwa jina langu naitwa Mchungaji Joyce Msigwa. Mimi ni mchungaji na wito wangu nimeitwa mwaka 2014. 2014 nimeitwa, nikaendelea 2014 nimeenda chuo cha Biblia, nimesoma, nikarudi nikapumzika mwaka mmoja.
2015 nikaenda chuo cha Biblia Itende Mbeya. Nimesoma 2015, 2016, 2017 nikahitimu. Nikarudi kuja kuchunga kanisa la TAG Njombe Itulike. Nimeendelea kuchunga hapo tangu 2017 nilivyotoka chuoni mpaka 2024. 2024 Mungu akawa ananiita kuja kutumika Dar es Salaam. Nilipokuwa namaliza kuezeka kanisa lile vyuma, nikaisikia sauti ya Mungu inaniambia, muda wako wa kutumika hapa umeisha. Nikawa nimeanza kubishana na Mungu. Niliposikia ile sauti, nisikia sauti siku ya kwanza, siku ya pili, na haikuja tu ile sauti. Ilikuja wakati huo nilikuwa nimeumwa hilo wiki. Nilikuwa nimeumwa, na baada ya kuumwa ilibidi niingie kumuomba Mungu kwamba Mungu, hii homa imekuwaje? Mungu ananiambia nilikuwa nimetaka uumwe ili utulie, ili mimi niseme na wewe. Mimi Mungu nimekuja ninakwambia muda wako wa kutumika hapa umeisha. Na wakati ananiambia muda wako wa kutumika hapa umeisha, siku hiyo aliniletea Malaika Mikaeli. Malaika Mikaeli akaniambia nimetumwa nije nikufunge na kamba ya ng'ombe nikunyanyue uende Dar es Salaam. Nilikuwa naota hivyo, niko kwenye ndoto. Alivyoondoka yule malaika, ndipo Roho Mtakatifu alishuka, nikaanza kunena kwa lugha. Nilivyoanza kunena kwa lugha, nilinena kwa lugha, ilikuwa ni saa 8. Nilinena kwa lugha mpaka saa 11 asubuhi. Na Roho Mtakatifu akawa anatafsiri kwamba malaika ametumwa aje akuondoe hapa Njombe, unataka ukachunge Dar es Salaam. Nikasema sawa, kama ni hivyo mimi nimesikia. Lakini siku ya pili Mungu alirudi tena kwa mume wangu. Tulikuwa tumelala, nikaona analalamika sana kwenye ndoto. Nikamtikisa, nikasema au wachawi wamekuja kumkaba. Baadaye anavyozinduka anasema, umenikatisha ndoto, Mungu alikuwa analiita jina lako. Anasema mchungaji Joyce, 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 nataka ukachunge Dar es Salaam. Basi Mungu akawa amesema na mimi siku ya kwanza, siku ya pili aliongea na mume wangu kwa namna hiyo. Na wote kwa pamoja na mume wangu tukawa tumekubali kwamba tumesikia, lakini hatukuchukua hatua yoyote wala hatukuenda kwa mtu yeyote. Tukaendelea kumuomba Mungu, tukaendelea kumuomba Mungu ili aendelee kuthibitisha zaidi. Tulivyoendelea kuomba Mungu, tuliomba mwezi wa kwanza, tuliomba mwezi wa pili, mwezi wa tatu tukaenda, nikaona kumekuwa sasa amani na kosa, amani na kosa, amani na kosa. Nikaona baadaye yani ni kama nakosa amani kabisa. Ilibidi niondoke niende kwa mwangalizi wangu. Mwangalizi wangu Henry Nyarusi akaniambia jambo hili ni zito, mimi siwezi nikalishughulikia mimi kama mimi, naomba uende ukamweleza Askofu Nyagawa wa jimbo. Baada ya kusema hivyo basi nikaondoka asubuhi na mapema nikaenda kwa askofu tukiwa na mume wangu. Nikafika pale nikamwelezea Askofu Nyagawa kama ambavyo Mungu alinitokea na kama ambavyo Mungu amesema. Nilivyomuelezea na mama askofu baadaye akawa amefika pale sebuleni, nikaelezea, akamuelezea na mwenyewe askofu kwamba hawa wamekuja kuna jambo hili. Askofu akasema sawa, lakini mi najua kama ni Mungu, ili upate amani lazima kuitii sauti ya Mungu. Lakini tutaingia kumuomba Mungu kama ni yeye kweli anasema. Nikawaambia sawa. Mama askofu akasema hili jambo linanishtua. Mama askofu wangu kweli alianza kulia pale sebuleni, akalia sana, akaniangukia na mimi nikamwangukia. Kwa sababu hata mimi sikuwa nimejisikia kuhama Njombe na sijawahi fikiri na sijawahi omba maombi ya kuhama. Lakini kwa kuwa Mungu yeye alikuwa ametaka, ilibidi iwe hivyo. Basi mama askofu baadaye akaniambia nipige magoti, tukapiga magoti na mume wangu akatuombea. Alipotuombea basi tukawa tunaondoka pale kwake, tukarudi kuelekea nyumbani. Na tulivyorudi kuelekea nyumbani, baadaye mwangalizi aliniita Akaniambia yeye ameingia maombi, Mungu amemwambia kwamba ni yeye Mungu anayenihamisha Njombe kuja Dar es Salaam. Na baadaye akaniambia askofu amemfuata, amemwambia naye aliingia kumuomba Mungu, Mungu amethibitisha kwamba ni yeye Mungu anayenihamisha kutoka Njombe kuja Dar es Salaam. Basi Mungu akawa amethibitisha kwa viongozi wangu, na mimi nilikuwa nakitaka hicho, Mungu aseme pia na viongozi wangu, maana siwezi nikaondoka hivi hivi, kwa sababu pia hakuna mtu asiyekuwa na mkubwa wake, tunatembea chini ya mafuta ya viongozi wetu. Basi nikawa na mimi nimepata amani, na ile nilivyotii kukubali, nikakuta mzigo ni kama kwangu umeondoka hivi. Basi nikamshukuru Mungu, nikawa nimeendelea sasa, tunaongea na mume wangu kwamba sasa tutafanyaje, itakuwaje, na wala sikuweza kuambia hata washirika wangu wa kanisani kwa sababu jambo lilikuwa ni zito. Na askofu akasema sasa maadamu umekuja kutuambia, nenda katulie sasa. Nikarudi nyumbani nikaenda kutulia, na nikawa nimepata amani kwa sababu viongozi wangu jambo hili wameambiwa. Na baada ya kuendelea kutulia, Mungu aliendelea, alirudi tena kuendelea kusema na mimi kwamba sasa ninaomba uende ukafanye survey eneo hilo ambalo mimi Mungu nataka uende ukachunge. Nikamwambia bado Mungu siwezi nikaenda hivi hivi, lazima nirudi kwa askofu niende nikamwambie kwamba Mungu anasema hivi. Nirudi kwa askofu wangu Nyagawa, nikaenda kumwambia. Askofu akasema mimi ninaomba Mungu akutangulie uende ukafikie kwa wenyeji wowote, waulizie unaowafahamu ili wakupe ramani ya ule mji. Basi askofu akanibariki, nikaondoka, nikaja hapa Mlandizi.
Hapa Mlandizi sasa ndo mahali ambapo Mungu alikuwa amekudirect kuja.
Hapa ndio mahali ambapo Mungu alisema yeye nije. Basi nilipofika hapa nikakutana na mwenyeji mmoja kijana tu, nikamwambia naomba niulizie vyumba vya kupanga. Akaniulizia, nikapata chumba, na pia unikutanishe na mwangalizi wa hapa. Akanikutanisha na mwangalizi wa hapa, anaitwa ni Nikodemu Mwasamboma. Akawa amenipeleka, nikasalimiana naye, nikamueleza namna Mungu alivyoniambia. Basi akaniambia kwenye eneo hili liko eneo moja linaitwa eneo la Machinjioni. Mzigo wake mwangalizi hasa alitamani kanisa lifunguliwe maeneo hayo. Basi akawa amenionyesha, mimi nikarudi kwenye kile chumba na nilikifanya kuwa chumba cha maombi. Lakini nilipofika hapo, nikawa nimeamka usiku kuomba saa 7 usiku. Nikawa nimeomba sana juu ya eneo ambalo nimeliona na nawaza nifanyaje. Wakati nikiwa kwenye maombi, sauti ya Mungu ilishuka ikaniuliza, kuku anahatamia vifaranga siku ngapi ili atotoe? Nikakuta mimi najibu nasema siku 21. Akaniambia Mungu, ndivyo utakavyouatamia mji huu kwa maombi ya siku 21. Basi nilivyosikia hiyo sauti, basi siku inayofuata nikajikabidhi maombi ya siku 21, nikaanza mnyororo wa maombi. Nilikwenda na mnyororo huu wa siku 21. Nilivyofika siku ya 20, Mungu akaanza kuzungumza na mimi sasa kwamba eneo ambalo unataka ujenge kanisa ni eneo la barabara ya Machinjioni. Sasa nikawa sielewi kwa sababu mimi ni mgeni na Machinjioni huko sikufahamu. Nikawa nasema hebu Mungu nisaidie, ile eneo la Machinjioni, mimi ni mgeni hapa, hata ile eneo la Machinjioni silifahamu, nitafanyaje? Akasema Mungu, utakuwa ukifanya maombi kwa kuzunguka ili wiki, unatembea, uwe unazunguka tu unatembea. Kwa hiyo nikawa natembea, nazunguka, nazunguka. Baadaye nilikuja kukutana na mtu mmoja barabarani, nikamuuliza, nikasema eti eneo hili machinjio yako wapi? Akasema nenda barabara ya pili, uko barabara hii ya Bagamoyo ya rami, nenda barabara ya pili yenyewe ni ya vumbi, hilo eneo lina machinjio, wanachinja ng'ombe. Nikasema aha, nikafuatilia mpaka nikafika hiyo barabara, na baadaye nikakutana na mwenyeji mmoja anaitwa Mama Debora, akaniambia basi twende nikupeleke huko.
Basi tukateremka na hiyo barabara ya machinjioni, kulikuwa na ndugu yake huku bondeni kwenye majaruba ya mpunga kabisa huku, anaitwa Mama Sofia. Tukafika hapa, akasema, tukamwambia sisi tunatafuta eneo la kununua kwa ajili ya kanisa. Akasema yeye mwenyewe alikuwa anapima haya maeneo, kuna eneo moja limebaki. Basi nikasema twende ukanionyeshe. Tukaja akanionyesha. Na nilivyokuwa kwenye maombi hayo ya siku 21, Mungu aliniambia hilo eneo utakaloenda kujenga kanisa utaenda kuona lina nyasi mbichi, lakini lina fence ya waya. Ndipo ambapo kanisa langu nataka lijengwe hapo. Kwa kweli walivyoniongoza barabara ya machinjioni, nilivyofika kwenye hilo eneo, maana kwa naonyesha kwenye ndoto. Nilivyofika kwenye hilo eneo, hiyo fence nikaiona, halafu lina mahindi mahindi, uto tu mahindi mahindi nikatuona, halafu lina majani mabichi, yani ni kama bondeni. Hayo majani nikayaona. Mungu, nilivyofika kwenye hilo eneo, Mungu akaniambia hapa ndipo ambapo mimi Mungu nimetaka kanisa langu lijengwe. Kwa hiyo nikaona vitu vyote alivyoniambia Mungu kwenye ndoto nikaviona. Nikawa nimethibitisha kwamba Mungu yule aliyekuwa anasema nami kwa njia ya ndoto ndiye Mungu huyo ambaye nimekuja kuliona eneo katika hali ya uhalisia kabisa. Basi sikuwa na maswali mengine, na nilivyoziona hizo nyasi na hiyo waya meshi na eneo likapatikana hapo hapo. Wakasema hapa pana eneo linauzwa milioni 7. Kwa hiyo sikuwa na pesa yoyote mkononi na sikuwa na chochote. Ilibidi walivyoniambia hivyo, nikawa nimeongea na yule mama, nikasema mama, sasa ile eneo nataka kwa ajili ya kujenga kanisa na pesa mkononi sina. Ilibidi nikiwa huko Dar es Salaam nikampigia simu mume wangu. Nilikuwa nimelima viazi vya mbegu vya kuzalisha mbegu Njombe, nikawa nimefuga nguruwe ili nimpandishe anizalie vitoto. Lakini nikamwambia ninaomba baba uchimbe hivyo viazi vya mbegu uuze, eneo huku limepatikana, lakini tunafanyaje? Basi na mwenyewe baba kasapoti, kasema basi hivi viazi tuviuze, tulisema tutazalisha mbegu haitawezekana, tuuze. Akachimba ile viazi akauza, na yule nguruwe tukamkamata tukauza, tukaja kuwekeza milioni 1 kwa huyu mwenye kiwanja. Milioni 6 nikawa naendelea kudaiwa. Basi nilivyolipa hiyo milioni 1 nikaondoka, nikarudi Njombe. Nikaenda kuendelea kutafuta hela na mume wangu baba mchungaji anaitwa Samuel Chapile. Tukaendelea kutafuta pesa, tukatafuta, tukafanikiwa kama kupata 500,000, tukawa tunapunguza kidogo kidogo. Mara nyingine tukapunguza 500,000, awamu nyingine tukapunguza milioni 1 na 500,000, awamu nyingine tukapunguza milioni 2, na awamu nyingine tukaja tukamalizia milioni 2 na 400,000. Tukawa tumemaliza deni la milioni 7. Tukawa tumeupata uwanja, na baada ya kupata uwanja nikatafuta watu wa ardhi, wakaja wakaniwekea mawe bikoni. Na baada ya kuwekea bikoni, ilivyofika mwezi wa 10, Mungu akaanza kuongea na mimi. Nilivyolipa nirudi Njombe. Ilivyofika mwezi wa 10, Mungu akaanza kuzungumza na mimi. Akasema ninaomba uende kule Dar es Salaam kwenye ule uwanja ulionunua ukaanze kazi. Kwa kweli hakikuwa kitu rahisi. Yaani ilikuwa ni mafarakano. Yaani kwangu ilikuwa ni ugumu. Kumbuka tayari nimeshakuwa na kanisa kubwa, nimeshaezeka vyuma vya milioni 15. Mungu ananiambia nije Dar es Salaam, nije nianze kazi. Kulikuwa na ugumu, namwambia Mungu naenda kule, nitaenda kuanzaje? Na mkononi sina hata mia, hela imeishia kwenye uwanja. Lakini Mungu anasema naomba uende kule ukaanze kazi. Kwa kweli nilienda kwa mwangalizi wangu, nikaenda nikaongea naye, nikamwaga. Ilitakiwa niende kwenye kongamano la kina mama, sikuweza kufanikiwa. Badala yake nilienda kwa mkurugenzi wangu wa jimbo, nikamwelezea namna Mungu alivyosema. Na Mungu alikuja kwa uzito, haikuwa chepesi. Mungu alisema, alimtumia mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Jeni.
Alimwambia nenda kamwambia mchungaji Joyce naomba aende Dar es Salaam. Kama hataki kwenda nitamuua yeye au nitamuulia mtoto mmoja. Kwa kweli ilikuwa ni vigumu sana. Nilishindwa kustahimili. Niliondoka Njombe kwa machozi mengi kwa sababu mkononi sina hela, sina chochote. Lakini ilibidi nimtii Mungu niondoke. Nikaondoka nikaja Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam kwa kweli sikuwa na hata na pesa. Niliondoka nikaja Dar es Salaam, nikafika kwenye hicho chumba nilichopanga. Basi nikaendelea kumsihi Bwana, na siku ya pili Mungu aliniambia nije kwenye uwanja, maana nilikuwa nakaa mtaa mmoja unaitwa Kilangalanga, lakini kanisa lilikuwa huku kata Mtambani. Kwa hiyo niliondoka nikaja huku kwenye uwanja, nikaja kukutana na mwanamke mmoja anaitwa Mama Haule, amekaa kwenye nyumba ambayo iko jirani na uwanja wa kanisa. Nikasalimiana naye, nikajitambulisha. Akaniambia, kwa kuwa wewe umejitambulisha kwamba ni mchungaji, basi ngoja nikuelezee tatizo langu. Mimi na tatizo la kumweka damu kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Nikampa pole, nikamtia moyo, na siku ya pili nikaanza naye maombi. Nikafunga naye maombi, nikaingia maombi ya siku 5. Siku ya 6 zile damu zilikata ambazo zimemtoka mwaka mmoja na nusu, na zilikuwa zikitoka kwa siku moja lita 1. Na akaniambia sasa nimebakiwa na damu 4% mwilini, sina matumaini ya kupona, najua nitakufa. Nikamtia moyo kwamba yuko Mungu anayeweza, utapona. Kwa hiyo nilianza naye maombi. Nilipofika siku ya 5, mama yule alifunguliwa akawa mzima na zile damu zikakata. Na hata ninaposema sasa yupo na ni mzima wa afya. Akarudi tena nimuombee apate ajira, nikamuombea, amepata ajira ya yeye ni nesi. Amesoma mambo ya unesi, kwa amepata hospitali ya Private International huko. Anaendelea vizuri na amesema atakuja kutoa sadaka ya shukurani namna Mungu alivyomfanyia mambo makubwa. Nikawa nimeomba huyo naye mama huyo akafunguliwa. Lakini wakati nafanya hayo maombi sikuwa nimejenga kanisa hili ambalo naliona lina mabati, nilikuwa sijajenga bado. Palikuwa pako wazi. Kwa hiyo nilikuwa naombea tu kwenye nyumba ya mtu. Na baada ya kuomba na huyo huyo mama akafunguliwa. Baada ya hapo nikaanza process za nitafute sasa milunda ili niweze kuchomeka, lakini sikuwa na hela hata ya mlunda. Na kwa sababu sikuwa na pesa hata ya mlunda hata ya bati, nilipofika siku ya 3 nilifunga safari kwenda eneo moja linaitwa Goba. Huko Goba kuna mtu tunafahamiana anaitwa Shadraki Mwamakula. Huyo Shadraki anafanya shirika la ndege, yeye ni mhasibu wa Air Tanzania. Nilienda huko, anasali pale Ubungo TAG. Nilienda huko, nilipoenda huko nikamuelezea kwamba Mungu ameniambia nije nitumike Dar es Salaam, ila sina hata shilingi 100, sina, sielewi naanzaje. Yule baba alitoa pesa milioni 1. Akasema mimi nakusaidia kwa sababu hii ni kazi ya Bwana, nakusaidia milioni 1 hii uende ukaanzie ununue hata bati. Nilishukuru sana, nilipiga magoti nikalia machozi mengi. Kweli ndio hizi bati ambazo naziona juu, nilinunua bando 2 kwa 840,000. Akawa amenisaidia bati. Lakini sielewi nitaezeka nini pembeni. Kwa hiyo tukaendelea kufanya michakato na baba mchungaji mume wangu, na mama mmoja naye akanisaidia 100,000. Basi nimeendelea kulia msaada kwa watu ambao wanaonekana, nawaambia kwamba Mungu amesema nije nifungue kazi ila sina chochote mkononi. Basi Wasamaria wema, mwenye 50, mwenye 100,000 wakawa wananipatia, na sisi na baba mchungaji tukaendelea kutafuta, tukaendelea kutafuta, tukaendelea kutafuta. Na baadaye nilirudi nikalishirikisha na lile kanisa ambalo nilikuwa nalichunga, wakanichangia 190,000. Nikarudi tena hapa nikanunua milunda, nikanunua mbao, nikanunua na bati, nikatafuta mafundi nikiwa na mume wangu baba mchungaji. Nikaanza kupigilia. Tukatafuta zile pesa, Tukaanza kupigilia, tukaezeka, lakini haikuwa rahisi. Nimesali hapa bila mlango, mlango huu nimefunga una siku tatu tu tangu mwaka jana mwezi wa 10. Una siku tatu tu. Nilikuwa nasali hivi wazi, nafanyia maombi watu pako wazi, na mabati haya yalikuwa hayajazunguka, ilikuwa bado. Hata huko juu kulikuwa wazi. Juzi nimenunua bando moja 420,000, nimepigilia kupandisha juu. Nimetafuta hela na mume wangu tukapandisha, na madhabahuni mvua ilikuwa inaingia, tukapandisha bati baada ya kuona sasa mvua zinaingia. Kwa hiyo tumefanya hivyo, tumetumia gharama ya hapa ili jengo tumetumia gharama ya 2,700,000 mpaka hivi unavyoliona.
Kila kitu limekamilika.
Kila kitu limekamilika, tumetumia 2,700,000. Lakini baada ya kukamilisha tukaona tuchimbe shimo la choo. Shimo la choo cha kanisa. Tumehangaika, mpaka juzi tumekamilisha shimo, limetumia 1,250,000 pamoja na mafundi. Sasa tulikuwa tunawaza kwamba sasa inatakiwa tujenge matundu manne. Hayo matundu manne ya choo, choo cha matundu mawili ya wanawake, tundu moja la wanaume, tundu moja la mchungaji. Lakini bado tumepiga hesabu, tumeona ili choo kikamilike kinagharimu milioni 3. Na wala hizo milioni 3 mkononi hatuna. Tulikuwa tunaongea na baba mchungaji siku ya jana kwamba hatuelewi tufanyaje. Ila tunaendelea kumwomba Mungu afungue milango. Na bado mazingira ni haya unavyoyaona. Nategemea mwezi wa 7 pia nilikuwa nimewaza nihubiri mkutano wa Injili. Lakini pia sina spika hata moja. Nina kaspika kakadogo ambako nimekanunua 260,000. Ndio naendeshea ibada hapa. Na huo mkutano sina hata pesa. Nitegemea aje hubiri Mama Askofu Nyagawa kutoka Njombe, Njombe mjini. Hata hivyo sina pesa, sina spika, sina vyombo. Yaani sielewi nitaanzia wapi. Nataka niseme ndugu msikilizaji, wewe ambaye unanisikia sasa, bado ninahitaji msaada wenu. Wewe ambaye unasikia, wewe ambaye unaona, kumbuka nimetoka Njombe, nimeshafanya kazi kubwa na nimemimina hela nyingi hapo za kwangu ambazo pengine ningeweza kuwekeza kwa watoto wangu, lakini nimewekeza kwa Mungu. Na baada ya kuwekeza, Mungu anasema nije nianze tena kazi mpya. Kwa hii kazi nimeanza ni mpya. Hapa ninavyoongea nina washirika watatu ambao nimewaongoza sala ya toba, watu wazima. Washirika ni watatu, watu wazima, watoto wako 6. Ndio kazi mpya nimeianza. Lakini sina vyombo hata vya mkutano, sina kampani ya watu kunisaidia kushuhudia. Lakini tangu mwezi wa 10 2024 nimeanza maombi. Nimekuwa na maombi ya mnyororo mfululizo kumhitaji Mungu aweze kuonekana. Na sina msaada mwingine wa aina yoyote, japokuwa kanisa la Njombe bado sijalikabidhi bado, kwa sababu ya process la nilikuwa naendelea kufanya utaratibu wa watu wa shirika la Compassion. Walikuwa tangu mwanzo jina langu wamelisajili kwamba ndio mchungaji wa ile kanisa. Kwa hiyo sikuweza kufanya taratibu za uhamisho mapema kwa sababu bado taratibu za shirika la Compassion zilikuwa hazijakamilika. Walinitaka ni mwajiri coordinator wa kituo wa kuendesha, nimemweka juzi tu. Kwa hiyo bado nilikuwa naendelea na taratibu kukamilisha kituo kikamilike vizuri. Lakini nafikiri baada ya kituo kukamilika vizuri, lile kanisa nitakwenda kulikabidhi ili liweze kuendelea na mchungaji mwingine, na mimi niweze kubaki mahali hapa ambapo Mungu ametaka niwe. Ijapo uanzaji wa hapa nauona ni mgumu, pengine ile kanisa ningeweza kubaki nalo liendelee kunisapoti, lakini sielewi mpango wa Mungu ni nini. Kila ninaposema nibaki kwenye lile kanisa, amani inakosekana na Mungu anaongea mambo magumu. Kila ninapowaza kwamba nibaki kuendeleza lile kanisa, amani inakosekana, bado Mungu ananionyesha vitu vigumu.
Kwamba kama utabaki hapa utakutana na vitu vigumu. Sasa nimefika mahali mpaka akili haifanyi kazi, kwamba ni kweli kanisa lingeweza kunisapoti kwa maana ya huduma ya hapa, angalau ingelikuwa iongezeke. Lakini kesi iko na Mungu. Sasa nimesema kushindana na Mungu mimi siwezi. Ila wewe unayenisikiliza, kwa kweli ningeomba msaada wenu, munisaidie. Mungu yeye anataka pale abadili mtu mwingine na mimi niwe hapa, lakini hapa hapana chochote. Hapana chochote. Namshukuru mwangalizi wa hapa, aliweza kunisaidia viti 10 kama section. Ndivyo tunavyokalia mpaka sasa, vingine tumekalia hivi. Ninashukuru sana kwa ajili ya msaada huo. Lakini kiukweli hapana chochote. Lakini maono yangu pamoja na hili kanisa la mabati ambalo nimepigilia, nina maono ya kujenga kanisa zuri kubwa la kisasa. Kwa sababu pia ambako nimetoka Njombe, kanisa lile ni kubwa, ni zuri, nimesuka kwa vyuma, ni la kisasa. Lakini nimemwambia Mungu singekuja kuniweka kwenye kanisa kama hili. Lakini kwa kuwa yeye Mungu ametaka kwamba nije nihubiri injili mahali hapa, mimi nihitaji msaada wako msikilizaji wangu naye nisikiliza. Ninahitaji msaada mkubwa sana, kwa sababu hali sio nzuri. Hali sio nzuri, mazingira kama unavyoyaona. Namshukuru Mungu amenifanikisha kupata uwanja wa 75 kwa 25. Angalau uwanja sio mdogo sana, ni mkubwa. Unatosha kujenga kanisa na unatosha hata parking za magari. Lakini bado nahitaji msaada kutoka kwa Mungu na kutoka kwa wale wanaonisikiliza pia, kwa sababu Mungu anapomsaidia mtu, kuna watu wanasema Mungu akutokee. Mungu ni kweli anaweza kutokea, lakini anatokea kupitia watu. Mungu anafanya kupitia watu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza ninavyoongea kwenye hiki chombo, mimi kama mchungaji Joyce nahitaji msaada. Nimetokea jimbo la Njombe Kusini kwa askofu wangu Pilot Nyagawa, lakini nahitaji msaada. Na bado sijakabidhi madaraka ya ukatibu wa jimbo, bado kuna mambo tunaendelea kuyaweka vizuri, lakini nimefika hapa kwa wito wa kumtii Mungu kwamba nije nianzishe kazi mahali hapa. Pengine tangu nilivyofika ningelikuwa nimeshahubiri hata mkutano wa Injili, lakini nashindwa, vyombo sina. Vyombo sina, yani sina vyombo, sina mwenyeji wa kusema atanisaidia, sina. Mimi ni kuombe msaada wako wewe unayenisikiliza. Niombe msaada wako. Mwezi wa 7 nahubiri mkutano, sina chombo, sile chombo nipate wapi? Speaker nipate wapi? Mixer nipate wapi? Lakini nahitaji msaada wenu wasikilizaji wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka hapa aliponifikisha. Nimeanza ibada mahali hapa tarehe 11 mwezi wa 11 tukiwa wawili na mtoto wangu Tekla wa kumzaa wa mwisho. Yeye anaimbisha, mimi napokea, na muda mwingine mimi ninahubiri, yeye anajibu amina. Wawili tukiwa kwenye vumbi la mchanga, sio hivi nimekuja kupiga hii simenti nimepiga mbele. Tukiwa wawili, hatuna kiti, tunakaa kwenye mkeka. Lakini nilinyenyekea chini ya mkono wa Bwana nikamwambia Mungu, mimi nimekubali. Lakini Mungu hajanihamisha Njombe kama mimi ni mzembe wa kazi ya Mungu au ni mvivu wa kazi ya Mungu au ni mchungaji niliyetenda dhambi au ni mchungaji mzembe wa kazi ya Mungu. Hapana. Njombe nimechapa kazi. Ukiangalia kanisa langu pale, nimepanda parachichi za kanisa eka 1 na sasa tunachuma. Mwaka jana tumeingiza milioni 2. Nimefungua matawi na nimeendelea kuchapa kazi pale, kanisa langu liko vizuri. Lakini baada ya kufanya hivyo, Mungu ananiambia wito wako hapa umeisha, nataka ukatumike Dar es Salaam. Kwa kweli kama mnavyofahamu, huduma za Dar es Salaam ni ngumu, kuanza kazi ni kugumu. Kwa hiyo bado nahitaji msaada wenu. Na kutoka nafikiri kwamba labda pengine ningekuwa na vyombo, ningekuwa nimehubiri mkutano wa Injili, ningekuwa nimepaza sauti yangu watu wakasikia, lakini sina kitendea kazi, sina chombo. Hivyo pesa ambazo nilikuwa nazo Njombe nimemalizia kwenye kanisa la Njombe, na ninapomaliza pesa Mungu ananiambia nije huku. Sijaweza kupingana na Mungu. Nikatii tangu mwaka jana mwezi wa 10 nimekuja huku, Na mwezi wa 12, mwezi wa pili nimerudi kwenye uchaguzi Njombe, nimefanya uchaguzi, nimeenda kuonana pia na askofu wangu Nyagawa, amenitia moyo, ameniombea pia, na kwamba kadri tutakavyoendelea, nikienda kuona mambo yangu yamekaa sawa, ndipo nitakapokwenda kuandika barua na kulikabidhi lile kanisa. Lakini bado huku hali sio nzuri. Na isingekuwa Mungu ana kesi na mimi kwamba hataki nibaki Njombe, mimi ningeliendelea kubaki kule, kwa sababu sijawahi waza kuhama. Sijawahi. Kwa sababu kanisa langu lipofikia ni pazuri, ni pazuri sana. Nilikotoka ni mbali, ambako nilikuwa naenda ilikuwa ni karibu kwa maana ya utendaji. Hatujui kazi ya Mungu haina mapumziko, lakini kuna wakati unaweza ukahema kutokana na kazi ulikoanzia. Tangu nimeanza kanisa la msingi, nimekuja nimefuatia tofari, nimekuja nimeinua ukuta, nimekuja nimesuka vyuma, na sasa namalizia kuwezeka bati. Nimeshaagiza bati za milioni 6 kiwandani. Tumekaa kikao na wazee wangu wa kanisa. Wiki inalokuja naliezeka kanisa la Njombe. Nikishaezeka, Mungu amesema ukiezeka tu ondoka. Sasa kazi hiyo ni kubwa mno. Kibinadamu naumia sana. Ni Mungu anasema, hasemi askofu wala kiongozi yote, Mungu anasema. Sasa nashindwa hata kupingana na Mungu, japo naona mazingira ya huku sio rafiki. Niko kwenye nyumba ya kupanga Njombe, naishi kwenye nyumba yangu, lakini huku nalipia pango, kajumba kadogo, watoto nina vijana wangu hawa wawili. Hawa ni watoto wangu, lakini wanalala tu sebleni, mimi nalala ndani. Mazingira ambayo sikuzoea kama mchungaji, kwa sababu Njombe nina nyumba kubwa na nyumba yangu nzuri na nyumba kubwa, lakini kutokana na hali halisi ya huduma, jinsi ambavyo nimefika mji huu wa ugeni, imenibidi nipange watoto walale sebleni, mimi nilale ndani. Kama mchungaji, mazingira sio rafiki, nimeshindwa. Ningeweza kupanga nyumba kubwa, pesa ya kulipia sina. Kwa hiyo nimebaki hapo, nimedua, nimesimama katikati, namtazama Mungu. Ndugu msikilizaji unayesikia maelezo haya, hali halisi ndio hii hapa. Mimi niombe msaada wenu.
Yes, ni mama mchungaji Joyce ambaye amekubali kuitika wito kutoka kule Njombe kuja Dar es Salaam. Kama ambavyo amesema, sio kitu rahisi kuweza kuondoka kwenye kazi ambayo umeitumikia. Amemaliza nguvu zako pale, ametoa fedha zake mfukoni, achana na zile ambazo zinachangwa au pengine na kanisa, lakini kuna fedha zake ambazo amezitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu mahali pale, lakini amekubali kuja hapa kwa machozi. Basi nikusii sana mtazamaji, wewe ambaye utaguswa na ushuhuda wa mama mchungaji Joyce, karibu sana kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya kile ambacho Mungu atakutumia kufanya. Ukiamua kufanya kwa ajili ya Bwana, basi utafanya kwa ajili ya Mungu na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Basi ngoja tupe namba ya simu, namba ya mawasiliano kwa wewe ambaye utatamani kutoa sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu mahali hapa. Karibu mama, tutaje namba ya simu.
075 94 94 814. Namba yangu ya simu ni 075 94 94 814. Mchungaji Joyce Msigwa.
Wakusifiwa, wakusifiwa ni nani? Wakupewa sifa, wakupewa sifa ni nani? Wakusifiwa, wakusifiwa ni nani? Wakupewa sifa, wakupewa sifa ni nani?
Wakusifiwa, wakusifiwa ni wewe. Wakuabudiwa, wakuabudiwa ni wewe. Mungu wetu, hakuna kama wewe. Mungu wetu, wastahili kusifiwa. Wakusifiwa, wakusifiwa
Unasamehe, unatawala, tawala Bwana,
Unasamehe, unatawala,
unabariki,
unabariki,
unaokoa,
unaokoa,
unasamehe.
unasamehe.
Yes, hawa ni wanakwaya wa kanisa hili na ndio washirika wake. Mama mchungaji yuko na washirika wake hapa. Kama ambavyo tumekuambia, kazi hii ni kazi mpya na Mungu amewapa washirika hawa. Jamani, hawa nao ni washirika, ni watu na Mungu anawatambua. Kwa hiyo Mungu amempa washirika hawa na ni wanakwaya, wanaimba hapa, wanamtumikia Mungu hapa katika kanisa la TAG Nazareth hapa katika maeneo ya Mlandizi katika kata ya Mtambani. Basi nikukaribishe sana. Mama mchungaji amesema anatamani kwenda kuhubiri Injili, akafanye mkutano apate washirika wengine zaidi. Basi karibu sana. Mungu wa mbinguni akubariki unapokwenda kutoa sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, na bila shaka utabarikiwa sana.